Thabiti Kandoro umewahi kuhudumu Young Africans kwa nyakati tofauti tofauti, lakini mechi inayofuata mnacheza na Yanga na wewe sasa hivi ni mtendaji mkuu wa Tabora United. Pengine mchezo huu unauchukulia kwa uzito gani? Unaenda kukutana na waajiri wako wa zamani.
Mimi sasa hivi ni mfanyakazi na mpenzi kindakindaki wa Tabora United. Yaani sikumbuki hata kama niliwahi kufanya kazi.
Kumbuka hata hujawahi kufanya kazi ya Young Africans.
Yes, kwa sababu sasa hivi mimi niko hapa. Hiki ni kitu changu, ni lazima nikipambanie. Nisipokipambania mimi kama mtendaji mkuu, basi hata itakapofika kupambania katika mchezo mingine, wafanyakazi wenzangu wengine tena watasema na wenyewe pia wafuate mahaba. Kwa mimi kwanza moja ni lazima nionyeshe mfano wa kuhakikisha kwamba ninakuwa mbele kupambana kutafuta alama tatu, na hiyo ndio dira yetu sisi kama timu, wachezaji, wafanyakazi, ni kuhakikisha kwamba anayekuja mbele yetu tunapata alama tatu. Baada ya alama tatu ndo tutashake hands.
Kwa maana yake dozi ya tayari kuna dozi ishaandaliwa kwa ajili ya waajiri wako wa zamani Young Africans.
Ni lazima tupambane, nisiwatishe, maana unaweza wakapata tabu.
Maana wewe kama mwenyeji wao hapa Tabora, si ndio?
Yes, nataka tu nikwambie kwamba tumejiandaa vizuri sana. Tumejiandaa vizuri sana. Timu ipo katika ari ya hali ya juu, na sisi kama viongozi tupo katika ari ya hali ya juu. Lengo ni kupata alama tatu. Na
Mchezo dhidi ya waajiri wako wa zamani.
Naam. Yes, nilo.
Sawa, na pengine kitu gani ambacho ungependa kuzungumza na wanatabora ambao wanakusikiliza, wanakutazama hivi sasa kupitia Mawengi TV baada ya uwanja wao kabisa, wewe kuaminisha kwamba Young Africans waajiri wako watafia hapa hapa? Watatu.
Mimi ni waombe wanatabora waendelee kushirikiana na klabu yao, waendelee kutusapoti, waendelee kutuunga mkono. Tumezindua jezi mpya, jezi nzuri. Bado jezi zinapatikana. Watu waje wanunue jezi, kwa sababu ili klabu iweze kuendelea sehemu yoyote ni lazima mashabiki wanunue bidhaa za klabu. Na bidhaa za klabu ni kama jezi, ni kama kofia, mabegi, vitu mbalimbali, bracelets ambazo hivi ni vitu bado havijafika. Lakini kwa sasa hivi tumeleta jezi. Kwa hiyo niwaombe sana wana Tabora waiunge timu yao, waishangilie timu yao, wanunue bidhaa za klabu yao, waendelee kusapoti wachezaji wao, na siku ya mwisho tuje tufurahie, kwa sababu Tabora United imefanikisha kuleta ligi kuu katika mkoa wa Tabora baada ya miaka 10. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru na wanahitaji tu support.
Kitu gani ambacho umekiona baada ya ujio wa ligi kuu soka Tanzania bara hapa mkoani kiuchumi, nje ya labda ya uwanja huko, kitu gani ambacho unakiona kinaendelea cha kwako binafsi ambacho umeshakitazama kiundani zaidi?
Mambo yamebadilika sana. Awali nilivyofika hapa kuna baadhi ya mahitaji ya klabu kama tulikuwa tunataka kununua ni lazima twende Dar es Salaam ama Mwanza ama Dodoma. Lakini sasa hivi baada ya mwezi tu, sasa hivi vitu vinapatikana hapa hapa Tabora. Mabadiliko tayari hayo. Lakini sasa hivi uwanja huu, awali ilikuwa frame hizi zimegeuka magofu. Lakini sasa hivi kama umeona frame zote zimeshachukuliwa, watu wanapangisha. Hiyo yote ni athari ya ligi kuu. Lakini ikiwa haitoshi, biashara zimeanza kufumuka, wageni wameanza kufika, watu wa hoteli, watu wa vyakula. Kama sasa hivi unaona watu mbalimbali wa vyakula vinauzika sana, na frame mbalimbali za vyakula zimefunguliwa katika uwanja wetu na maeneo mbalimbali. Kwa mji unabadilika kwa kasi sana tangia mimi nimefika, na ninajionea hivyo. Hiyo ni kutokana na nini? Ligi kuu na Tabora United. Kwa hiyo Tabora United itakuwa na mchango mkubwa mno katika ukuaji wa uchumi wa mkoa wa Tabora, na haya yameanza kuonekana.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.